Mkono jirani yako kwamba hongera kwa kuwa 2025. Alafu mwambie ni mwaka wa kuzaa na kuinuliwa matunda yaliyo mengi, yaliyo mengi na kukaa ndani yadumuyo ndani yetu. So we hatuzai yanayopitiliza, tunazaa yanayodumu ndani yetu. Hatutazaa yakapotea, tutazaa na yatakaa ndani yetu. Kwa hiyo tutayafaidi, hatutawazalia wengine, tutazaa yadumu kwetu, alafu tunufaike nayo sana tu sana. Kwa hiyo usipate shida. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja wetu ajue hilo kwamba we depend and we are doing what we know. Hatufanyi tusichokijua, tunafanya tunachokijua. Kwa tutakuwa na mwezi mzima wa kuzungumzia kuzaa. Tunatamani kuhubiri mwaka mzima kuhusu kuzaa. Kitabu kinachosafiri na sisi ni Yohana sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Haleluya. Na leo ninazungumza paragraph number 3. Number 2, sorry. Ukisoma Yohana sura ya 15 kuna para number 1. Lakini kuna para number 2. Hiyo paragraph number 2 ndo nataka tupite kidogo hapo. Hapo tu kidogo. Tutapita hapo, tutazungumza mawili na baada ya hapo tutaenda nyumbani. Haleluya. Paragraph number 2 inaanza kwenye ule mstari wa 9 kama unaweza kupaona. Haleluya. Kama unaona mstari wa 9 sema amen. Unauona mstari wa 9? Kama unauona tuanze kusoma. Haya, twende. Kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. That's what. Hatuna masharti mengi mwaka huu. Is what to do is love. Tunapendana tu sisi. Kama vile Baba alivyonipenda mimi na ninyi, kaeni katika pendo langu. Na ni vitu vya kawaida sana kumwambia mtu tupendane tu jamaa yangu, haya maisha yanapita. Ni swala dogo tu kwamba we have to abide in the love of God. Tunahitaji kukaa katika pendo la Mungu. Tunahitaji kufulfill yale matakwa Mungu anataka kwetu. Basi sio vitu vingi, ni matakwa Mungu anayotaka ndo tunataka tufanye. Tunaishi kwenye pendo la Kristo peke yake. We don't need other thing to change our future. We stay in the love of God. Hatuhitaji kutafuta magari sana. Swala ni kukaa katika pendo la mwenye vitu na akatoa. Sijui kama nasikika napozungumza. Yaani kuna wakati mwingine unaweza kuwa unajitesa kutafuta hela. Kaa katika pendo la mwenye pesa, atakupa unavyovitaka. Kama vile Baba alivyonipenda na mimi nikampenda. Anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kama mnataka kuzaa sana, kumbukeni huu ni mzabibu tunaozungumzia. Kama mnataka kuzaa sana, si swala la kulima sana bro, ni swala la kumpenda na ukakaa katika pendo lake, kila kitu kikaenda. Dada mmoja aliniambia hawezi kuwa na uchumi mzuri. Nikamwambia ujawa na mwenye uchumi. Siku ukiwa na mwenye uchumi utapanda gari nzuri. Siku ukiwa rafiki wa Bakhresa, mkawa karibu, mkadumu kwenye kupendana. Nataka nikwambie hivi, kupanda V8 nzuri ni kawaida. Hata zile gari Cadillac utapanda, hata zile Rolls Royce utapanda, maadamu uko na nani? Na Bakhresa. Ukikaa na Yesu, ukakaa katika pendo lake. Na maana maandishi anasema kaeni katika pendo langu. Means what? Hakikisha anakupenda, hujamalizana na yeye. Chochote ambacho naona mpendani usikubali, hakikisha ana. Lakini pia na wewe unafanyaje? Hapo ndo kagumu. Are you loved by Jesus? Eti Yesu anakupenda? Nasema duka lako litakuwa na wateja wengi madam tu Yesu anafanyaje?
Mwaka mgumu. Sikiliza, hakuna mwembe unazaa maembe ama hakuna tawi linazaa maembe nje ya mwembe. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kila tunda la embe linaning'inia kwenye nini? Kwa hiyo kama unataka kupendwa, mpende Yesu ambaye ni chanzo cha nini? Cha upendo. Somo limekuwa gumu asubuhi, watu wananiangalia tu. Ngoja niendelee kusema itakavyokuwa hivyo hivyo. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Sasa hapo ndo pagumu kidogo. Katupa njia ya kukaa katika pendo la nani? Kaeni katika, anasema Baba, anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi na nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo. Sasa namna ya kukaa katika pendo la Yesu ni kushika, hiyo ndo njia. Mwambie sitaiba tena. Mguse jirani yako, mwambie sitasema uongo, sitaua, sitaiba, sitazini, sitaroga, sitachelewa ibada, sitazaka, sitaacha. Mwambie jirani yako, mwangalie usoni, kweli hatasema uongo huyu? Kwa sababu amri za Mungu, yani wala sio kitu kingine. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, na mkishazishika amri zangu mtakaa katika pendo. Kwa hiyo njia ya kukaa na Yesu, muzae sana. Amri 10. Wambea. Yaani amri 10, sio kingine, amri 10. Amri 10. Haya, tuanze kusoma amri ya kwanza. Ni mimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine. Wangapi hamna miungu? Miguu juu. Usiweke mikono juu, miguu juu. Kama huna miungu, nyanyua miguu juu. Hapo sasa. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Bwana hatamhesabia kwamba hana hatia alitajaye jina lake. Hivi kweli nyote mnalitaja jina la Bwana kwa uhakika kweli? Hamtaji jina la Mungu bure kweli ninyi? Kweli? Unajua katika msimu huu ni mgumu, tunatakiwa kuzifundisha amri ngapi? Yaani nitafundisha kila amri, makatazo yake, unavyoweza kuvifanya isikuumize, ambavyo huwezi kuvifanya. Nitasema. Ngoja niseme. Mnanipa hela niwafundishe vizuri. Maana wengi hamjawahi kufundishwa amri 10. Mnazisomaga tu. Na kuna watu amri vizuri kwa sababu hamjui amri ngapi. Kama kuna somo halijafunzwa, mumesomewa ni amri. Watu hamjafundishwa amri, mmesomewa. Mliosomewa amri 10 mikono juu. Wengi hamjafunzwaga. Amen. Kumbe mko wengi, mnemejua. Jamani, nitengenezeni mic iwe nzuri. Kama ni sheneza, kama ni tengenezeni tu iwe nzuri. Hii ni nzuri lakini sijui ni battery au sijui ni distance ya nani, sijui ya frequency. Ngoja niseme, ni wangapi mmesomewa? Yaani unajua ukinitaka kunipenda na muweze kuzaa sana matunda yaliyo mengi yadumuyo ndani yenu, sharti muwe na amri za nani mwenzangu? 10. Amri ngapi watumishi wa Yesu? 10. 10. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Na kanisa, ngoja niwaelewe wewe, kutajirika sio gharama kubwa. Kutajirika hakutaki mambo mengi, kunataka sauti inayosikia. Amesema tushike nini? Amri. Na niwaambie kitu, nikisema au nisikiseme? Nikisema. Haya, ngoja niwape story, ngoja niwape siri. Mstari ule wa 16. Someni tena 16. Anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Hey, lolote. Yaani ni kushika amri, halafu mnamwomba Baba lolote linafanyaje? Yeah. Wayo, ningehamia kanisa kama hili. Yaani huku kanisani huku hatufanyi kazi nzito. Yaani huku unakaa kwenye amri za Mungu, unaomba chochote kinafanyaje?
Hawaelewi hawa. Yaani hata sijui kama wanaelewa. Hivi mmeshauelewa huu mwaka au hamjaelewa? Nani ameelewa ninachokimaanisha? So we don't need to suffer for working hard. We need to abide in the commandment of God and then to ask anything. Mwambie jirani yako, I'm asking God anything and he's going to provide. Si hawaelewi. Sijui niende Marekani. Marekani sasa hivi wangekuwa wanapiga na kelele kabisa. Unajua watu hawaelewa. Sijui kama naeleka. Sijui ni speaker, nyaya, vitu gani hivi? Mimi sihubiriagi kwenye kelele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Hapo sasa rafiki yangu ni kama umeanza kunielewa. Ehe, hapo nitaongea mpaka watabarikiwa. Na sio kubarikiwa tu, mpaka wataokoka. Sema amen. Sikia, anasema hatuna sababu ya kulima sana. Bro, unanisikia? Ni kuzishika amri za Mungu. Unanisikia? Ukakaa katika pendo la Yesu, ukaomba cho. Yo. Chonke muli bafera. Si mnanielewa nachowaambia? Mwino rwanju nabagambira nti mumwikaro amuli za Katonda. Nomanyi inywe muli aho tu mwikara n'emitwe yemereire. Yo. Waba bwine. Chonke bocho. Sikiliza wewe. Sema kwa jina la Yesu, nitaomba lolote litatokea. Madam nimeshika amri za nani? Sio nitalima sana. Mkishika amri zangu mtaomba lo. Haya, naambie lolote la kwako ni lipi? Gari zuri, lolote kanisa zuri, lolote nyumba nzuri, lolote mume mzuri, lolote watoto wenye akili, lolote si useme lolote unalolitaka wewe. Shida mmetwishwa mizigo mizito, achana na mizigo. Shika amri za nani? Umbea, uongo, uzinzi, uchawi, kula zaka, kuchelewa, kutukanana, kutununia, kutunyima tendo la ndoa, yani vyote. Eti na hilo zambi. Kwa hiyo mzee Msemwa, na wala uhangaiki. Wala uhangaiki. Wewe unakuwa unatimiza mambo yote alafu naomba roho. Hey, yani unajua ukiwafundisha watu sijui hawaelewagi. Ninyi ngoja niwaambie, wamewawekea mizigo mizito ya kutafuta maisha kwa Mungu. Wamewadanganya. Maisha kwa Mungu ni mepesi. Sema yako complicated kwa waliotufundi. Walitudanganya. Waliwadanganya na kuambia, waliwadanganya. Waliwapa mizigo mizito, wakawafungia ngamia na wao wakameza, wakachuja mbwa na meza ngamia. Sikilizeni, haya mambo hayataki. Na mambo yenyewe yanasema ombeni nanyi mkishika amri tena muombe. Mliniuliza unapataje vitu? Hiyo sipati vitu mimi, silimi na abide in the commandment. Sikubali kutoka nje tugombane na mtu. Alafu nije nikose hela siku hiyo. Nakaa katika pendo kwanza. Na hakikisha Yesu ananipenda. Nashinda wapi mzee Msemwa? Ukumbuki jana ulikuja mapema ukaniachia mambo. Ukumbuki? Yeah. Wewe sikiliza, acha ujinga. Nawaambia hivi, kama ndege wanakula hawajalima, ninyi je? Sijawaambia msilime, mnaweza kulima, lakini ukalima na visiote. Kwa sababu hauko kwenye pendo la nani? Na maelezo yanasema Arani atatajirika, akae kwenye pendo, maana akashike amri 10. Aache kukata tamaa. Kukata tamaa hakuna kitu ngumu mama. Hata watu hawajaelewa somo lilivyokaa. Mpaka sasa hujaelewa. Niendelee kufundisha. Kwa hiyo mpaka sasa hujapata majibu mzee, una mapepo. Yani majibu ya mwaka huu tayari tunayo. Ili tukae katika pendo la Bwana, tushike nini?
Na tukishazishika tufanyeje? Omba lolote. Omba gari utapata. Omba mke Mose, wewe unakaa peke yako kama mwehu. Nakwambia. Na mwehu alikuwa, Mose alikuwa ameniambia anamuona cheupe, akatokea Neri, Neri akapotea. Sasa nikamwambia Mose, Neri kafa. Jitwalie utukufu. Kuna vitu vingine huku duniani huku. Huku duniani huku lazima tufundishane, tuambiane ukweli kabisa. Nawaambia kuna wakati mwingine huna sababu ya kuhangaika. Unahangaika nini? Nilikuwa namuuliza mami pale, we tangu umefika umekuta shida? Hauli mama? Haunywi? Njoo huku akuone. Maana unajua Winnie hajakuona tangu umekuja. Hajui kama we ni sweet, ni beautiful. Hajui. Unajua kuna watu hawajui kama we ni beautiful duniani huku. Njoo mama. Kuna vitu unahitaji ukae mbele za Mungu tu. Yaani unahitaji ukae kwenye makabrasha. Kaa mbele za nani watumishi? Juzi mtu mmoja alikuwa anajidai, unasubiri Winnie, achana naye, we njoo wewe, achana na Winnie. Ng'ang'ana na Winnie, Winnie alikufanya upendeze hivi wiki hii. Haya, angalia huko. Mnamuona? Huyu alikuwa mweusi juzi. Kuja amechoka. Anataka aongee na mimi akiwa mweusi. Tumeshaongea mama. Eti umeshaongea na mimi? Siongei na weusi. Mpaka uwe mweupe kwanza. Kaa huko mama. Unajua ukija kuongea, ngoja niwape story. Kuna watu wakija kanisani hapa kwa ajili ya maombezi, kwa ajili ya huduma, waache kwanza wakae siku ngapi? Kuna watu wanakuja na pressure imepanda, iko juu. Yaani hiyo pressure huwezi kuifanya chochote. Sasa ukijipeleka kuongea naye utapreshika. Sasa cha kufanya, mwacha alale siku ya kwanza, alale siku ya pili, alale siku ya tatu, alale siku ya nne, mpaka siku ya tano kelele zote zimeshaisha. Ukimuuliza Yesu anakufaa, anakuambia kwa kweli mimi nampenda kabisa. Vurugu mechi imeisha. We, niliwahi pigiwa simu na Dina, nikija kama Mungu hajanipa vyangu siondoki hapo. Sema njoo mama, njoo. Mama, baba nakukuta tuongee. Nikasema niko na kusubiri. Nikakaa hapo. Kaja na mkoba wake. Nipe mkoba nionyeshe alivyokuja anafanana. Leta mkoba huu, huu. Huyu ulikuwa wa hela, sio wa kwako mama Peli wa 300. Mimi unanishikishaje mkoba wa 300 alafu natoa mfano. Amekuja hapo Dina. Baba anatembea na hasira. Nikampokea. Sasa mkoba siuweke tu chini tu mama hapa. Akaweka chini. Nikasema Mungu ameniambia ulale kwanza hapo, alafu ukiamka majibu unayo. Kweli baba? Nikasema kabisa. Tena lala hapo malaika wanakopitaga. Akaenda kulala. Alivyoamka nishaondoka. Nani anataka kugombana na mtu? Hizo stress za Mungu kuchelewesha majibu. Yaani mimi nikae kukusikiliza wewe ambaye una ugomvi na Mungu, amekunyima majibu. Mimi Mungu nilimwacha na Mungu alivyo mwaminifu akampa kausi. Nilipotizama mwenzangu endeleaga. Nikaondoka. Anakuja kuamka saa 9, nikampigia Arani. Arani yuko huko? Akasema wana kelele sana hao wakikosa hela. Kuna msemo amenifundisha Arani mtamu sana. Sema hao wakikosa hela wana maneno mengi. Ananiambia Arani, anasema baba wewe achana nao hawa. Kwa nini? Wakikosa hela hawa wana maneno mengi. So kuna time nyingine unatakiwa uelewe majibu yako yako wapi. Hayako mbali, yanataka ushike amri za nani? Mungu sio jirani yako, wewe umezishika mwenzetu ili uombe chochote. Haya, jipeleleze. Jipeleleze. Kweli unastahili kupewa vitu na Mungu kweli? Kwa hiyo mnakuwa kama mnanitesa tu. Baba sijajibiwa. Baba tangu Januari Mungu ana upendo. Hebu hizo amri mwenzetu umepitia? Umepitia? Kwa sababu kuna shida moja. Yaani kuna watu mko hapa hamjasoma amri 10 tangu Januari ya 2024 mpaka Disemba hujasomaga. Kumbe hamjajua Ili ukae katika pendo la Yesu ni lazima ushike amri zake, alafu baadaye uombe choo. Alafu mnalalamika maisha magumu, ila kwa kweli umezikanyaga vya kutosha. Umezikanyaga amri vya kutosha, vya kutosha, vya kutosha. Sio umezikanyaga, umezisigina. Basi ungezikanyaga vizuri. Yaani wewe umezikanyaga na kuzisigina hivi, alafu unategemea nini? Na wachungaji hatutaki kuambia ukweli. Amri 10. Na hizi ni kitu ngumu sana. Na Mungu alizibadilisha. Mungu Yesu alipokuja akazibadilisha. Akasema kuanzia sasa nataka niwaeleze amri zote 10 hizi sio ngumu, zimejengwa katika pendo. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo na kwa nguvu na kwa mali. Sasa hapo ndo amri 10 zimeanza ugumu. Mwambie jirani yako, shika amri 10 kwa akili zako. Muulize, hizo akili haziwazi vikoba kweli? Haziwazi madeni na karo za watoto? Yaani angalia sasa, angalia amri 10 zinavyoanza kupanuka. Anasema na mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, na wewe wako wako huko kwa nani kama sio kwa mumeo? Yaani nimempa moyo wangu na ameuvunja. Watumishi, hamtapata majibu. Amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu kwa moyo wako, wewe kwako umempa nani? Ukishaona moyo wako umempa mke wako, umempa mume wako, tegemea kwenye maombi hautapewa choo. Ila moyo ukimpa Mungu kwenye maombi utapewa choo. Ndo triki. Mwambie jirani yako hiyo ndo triki. Hey. Sasa sikiliza, kwa akili zako. Haya, akili zako zinatumika kwa Mungu kama sio kwenye biashara zako. Asa utaombaje lolote wakati akili zako hazija? Mimi nawaambia, nawafundisha amri 10. Amri 10. Na naongea sindu, nasema na kwa nguvu zako. Nguvu zako unapelekaga wapi? Kanisani kwa Mungu. Sasa utaombaje lolote? Nguvu zote umemalizia ba, umemalizia kwenye wadada, na umewazalisha, umewacha huko. Niambie, nguvu zako unapelekaga wapi mzee Msemwa? Amri ya kwanza hiyo. Yaani hiyo ni amri ya ngapi? Sijafundisha. Subiri nianze kufundisha uone. Ndio utakuja kuelewa kwamba warokole mnaomba riba baba baba, mnapoteza muda. Hizo nguvu mmemalizia kwenye kelele. Ila mtoto wa kiume kakiziba. Hey, nakola kwa mlija, kwa sababu najua nguvu zangu ziishie wapi? Kanisani kwa Bwana. Kuna kengine nikaseme kwenye hiyo amri, na kwa mali zako. Wewe una sofa kwako, kwa Mungu hakuna sofa. Alafu unataka uombe chochote. Amri inasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, akili zako zote na mali. Ongeza sauti, na mali. Wewe vipi? Kanisa halina gari, wewe unaendesha gari. Kanisani wamelala njaa, wewe umekula. Na maelezo anasema ukimpenda Mungu utaleta chakula kiwemo katika gara kwenye nyumba ya nani? Na wewe hujaleta, utaomba chochote? Amen. Haleluya. Na waonyesha mlivyodanganywa. Mnaambiwa vunja, haribu, sambaratisha. Ukisambaratisha, ukavunja, ukabomoa, ukakoroga koroga, ukalimalima, ukaburuga buruga, bado majibu hupati. Kwa nini? Majibu yanapatikana ukishika amri za nani? Za Mungu. Na amri zenyewe zinasema toa vilivyo navyo mpe. You see how people are dying. Haya mambo ya Mungu ni knowledge, watumishi, ni maarifa, sio kelele. Kuna wakati nikiwafundisha maarifa mnaona kama nawaacha, lakini ngoja niwape siri. Kama mnataka kuomba chochote, mkae katika pendo. Katika pendo, shika amri za nani? Za nani? Za nani? Amri ya pili nayo yafanana nayo. Mpende jirani yako kama nafsi. Rudia kwa sauti. Mpende jirani yako kama nafsi.
Nataka turudie, twende. Mpende jirani. Sasa usiseme mpende. Sasa tunasema nampenda jirani yangu kama nafsi. Mbona sisikii? Sema. Hata nafsi haikushuhudii kwamba unadanganya. Turudie kwa sauti tena. Hebu ongeza sauti. Kama kweli unampenda jirani yako kama unavyojipenda, nyosha mkono. Hapana, afadhali tuende kwenye magoti tufanye toba. Piga magoti kabisa nyote. Piga. Piga magoti. Wewe, kneel down. Kneel down. Fanye toba, muombe rehema. Mnaweza kuimbaje? Wewe, kneel down. Kneel down. Piga magoti muombe rehema. Hampendi majirani, halafu mnataka kuomba chochote kwa Mungu. Tubu, tubu, sema na tubu mbele za Bwana. Makosa ya kutopenda majirani na kujifanya mlokole kumbe miki mbembere. Baba nakushukuru, wametubu hawa hapa. Hawapendi majirani na kwa kweli nimesikia na wamekiri, ndio maana wamepiga magoti. Hawapendi majirani, wao wanakula nyama, jirani analala njaa. Wasaidie kuanzia sasa, wafunguliwe kwamba baraka ya kuomba chochote iko kwa jirani zao, haiko Mwanza, haiko wapi. Na Destiny Helper amefichwa kwa jirani. Kwa jina la Yesu, amina. Wasamehe, amen. Inuka sasa, nishawaombea. Amen. Mguse jirani yako, utarudia kuacha kupenda jirani. Sikiliza, haya mambo ni formula. Sikiliza wewe, haya mambo ni formula. Haya mambo sio kumaombi. Haya mambo ni nini? Formula. Upati jibu wakati kuna body mass, lazima upite majagazi juto kabisa. Yani kuna watu hapa usalimii jirani alafu nataka uombe choo. Amri inasema kaeni katika pendo langu, na kwa sababu mjanichagua, nimewachagua mimi. Hivyo mkikaa mbele yangu na mkaomba chochote mtapewa, na hivyo Baba yangu atatukuzwa kwa sababu mnazaa. Kwa hiyo ili mzae sana, sharti mpende jirani. Mpende nani? Mimi ni mchungaji lakini jirani yangu simsalimii kwa sababu ni mchawi. We. Huyu ni mchawi kweli, lakini ni nani? Ni nani? Ngoja niongee na upande wa huko. Mzee, huyu ni malaya anajiuza. Na jana umemwona ameingiza watatu, ila ni nani? Na amri nataka ufanyeje? Na mbaya zaidi kama haya, unaipendaje ya kwako? Kidogo sana. Niambie tu, nafsi yako unaipendaje? Kidogo sana. Huu unaitwa mwaka wa kuzaa na kuinuliwa. Sasa kasharti kanataka jirani usile nyama ajara. Gawa. Ndio maana mimi nimefanikiwa. Sikishika hela na wagawia. Kuna mwingine nilimuita ofisini kwangu nikampa hela. Akaniambia, baba, usinipe mimi, usinipe mimi. Nikamwambia wewe mwehu, wewe si jirani, ndio tunakuwa wote, chukua. Ili mimi niendelee kula raha. Kwa sababu nikikupa ni kama nimeipatia nafsi yangu. Kwa hiyo naendelea kuenjoy na kufanikiwa kwa sababu tayari nimekupa. Na nikiomba chochote nitapewa. Kwa hiyo mwambie yule aliyeniuliza swali jana, hivi baba Mungu anaweza akakuonyesha kitu kisitokee? Hivi baba Mungu anaweza ukamwomba kitu kikabadilishwa? Inategemea unawapenda majirani kiwango gani. Yes. Unaona kurupuka ndani ya nyumba unaondoka tu. Umeunyuti. Wewe unajua utaenda kanisani utabarikiwa. Hubarikiwi. Hubarikiwi. Mimi nakwambia hivi, huu ni mwaka wa kuzaa na kudumu sana, na matunda yakakaa ndani, sio nje, ndani yetu, kwenye gara zetu, kwenye majumba yetu, kwenye viwanja vyetu, kwenye magari yetu, yatakaa ya kwetu. Lakini swala linakuja sasa, unazaa kweli na una haki ya kuzaa? Ni amri. Ngoja tusome jamani. Pendo linataka tushike, linataka uipende Tanzania na mwenzetu na muda hujawahi kuiombea na unataka ubarikiwe. Unajua watu wengine mna mapepo. Yaani watu wako huku duniani, wako huku Tanzania. Wangapi asubuhi mmeomba Mungu ibariki Tanzania? Waliomba Mungu ibariki Tanzania jana, nyosha mikono. Juzi. Yaani ni wachache na wako ndani ya nchi inaitwa Tanzania, wanataka Tanzania wabariki.
Uipendi Tanzania alafu unataka baraka zake. Haya mambo ni mtego tu, sio kwamba ni gharama kubwa. Yaani haya mambo haya sio gharama kubwa. Acheni kupewa mizigo mizito. Kumiliki na kutawala ni kazi nyepesi. Tatizo wamewatwika mizigo mizito. Kweli? Wala mzee msemwa. Wala haina. Kwani baba, kwa mfano, wewe ukitoka kwako ukaja hapa kuniambia baba nataka kuoa, sijapata mke. Mimi naendaga mtaani kutafuta mke? Sina mwambia Mungu mpe mke tu. Kwa nini unajua anakubaliwa? Nazishika amri za Mungu na ninadumu kwenye pendo la nani? La Bwana. Full stop. Hilo tu. Na kwa sababu watu wengi mmeambiwa maisha lazima ufunge siku 40. Baba, ukifunga siku 40 na pendo la Mungu huna, kwa taarifa yako unachopoteza ni muda wako. Hilo tumbo litajaa vidonda vya tumbo na utabaki hivyo hivyo. Ila aliamka asubuhi akaenda akamsalimia jirani, akamwambia jirani, umeamkaje? Mimi naitwa mchungaji, ninasali Sauti ya Shangwe, nimekuja nikusalimie, sasa naelekea kanisani. Ana majibu mbele za Mungu mara 70 ya wewe uliyefunga. Kweli yani? Kabisa. Na ukimpenda jirani unamkanya. Mwambie jirani acha uhuni. Mimi nakupenda, mimi sio muhuni na wewe usiwe. Na kuna watu wakiniona mimi nakuwa mkali, wenyewe wanahisi nakuwa mkali. Mimi sio muhuni kama wewe. Kwa hiyo inabidi uwe jirani yangu na nikupende kama nafsi yangu. Kwa hiyo uache. Siwezi kukaa na jirani muhuni. Namshukuru Mungu pale majirani zetu wote wamejenga mageti, kila mtu ana geti lake. Ila nikicharukaga wote mpaka wanieleze. Siku moja niwahi kuambia kwa nini hamki kuomba? Wote. Nilikwenda kwa nani nikamwambia kwa nini hamki kuomba? Wewe usipoomba tunavamiwa. Kamwambia Moleri, mbona uombi wewe? Ha, mchungaji nitaomba, mchungaji nitaomba. Madam nimesema. Lakini ninyi wenzetu huwezi kumwambia. Na wakipatwa na matatizo wananitafuta. Mchungaji, mtoto anasumbua. Ila wewe ni mchungaji na ni mrokole, hakuna naye kuamini kama wewe mrokole. Upo tu kama maembe yaliyooza. Gusa jirani yako mwambie kwa jina la Yesu na kuagiza uzishike amri za Mungu na ukae katika pendo lake, kisha uombe chochote na Bwana atakufanyia na atatukuzwa Baba, kwa sababu utazidi kuzaa. Yes. Ni formula ndogo, wala haina gharama. Mwaka 2014 tulipewa ule msimu wa 2024 tulipewa kale ka msimu ka Yohana sura ya 3 ya 4 35. Hamtataabika ninyi, watataabika wengine, ninyi mule. Alafu tukaletewa a way of escape. Kama mnakumbukaga ile njia ya kuhepa. Nani anakumbuka ile? Unajua watu wanafanyaga mambo wanajua ni ya kawaida, lakini sisi tunaojua siri tunayafanya tuko serious. Kuna watu tumewatangaza huu msimu wa kuzaa na kuinuliwa, mazao yaliyo mengi, matunda yaliyo mengi, yadumuyo ndani. Hivi unajua watu watamaliza msimu hawajaona matokeo. Na jana binti yangu nadhani ametolewa mahali, si ndio jana? Ni leo? Ni leo anatolewa mahali, sawa. Aliniambia katika msimu ulionibeba na kunijenga ni huu tunaomaliza baba. Mimi natolewa mahali kesho kutwa. Nikamwambia vipi? Akasema nakwenda kutolewa mahali. Mimi nilijua nitajengwa na nikaandamana nao na nikatoa na sadaka. Yaani alikuwa anahangaika, amenunua hizi madhabahu, amefanya hivi na majibu yamepatikana. Kahamishwa Dar es Salaam, yuko GGM kwa sasa, anafanya kazi GGM. Sasa hivi ndo afisa mwajiri HR GGM. Yaani alikuwa akija hapa furaha, ananiambia baba, nataka nikwambie huu msimu wa kujengwa hauniachi, nitajengwa kama wengine. Mimi nachukulia poa. Kang'ang'ana furaha, umwambii kitu, yuko GGM, atapiga simu, baba natuma sadaka yangu, Mimi nataka nikwambie, mimi natuma sadaka mwaka huu, msimu huu ni wangu. He? Tunamaliza hapa, ananiambia baba mimi nimejengwa tayari. Kwa nini? Nalipiwa mahali kesho kutwa. Sema kweli mwanangu, anasema naenda kulipiwa mahali na nakueleza baba, jiandae kwa harusi. Kuna watu tunapotangaza misimu kama hivi wanaamua toka moyoni kwamba mimi siachwi hapa. Namba moja mimi. Namba moja mimi. Niliwaambia hivi, sivai shati, nitavaa t-shirt za hivi tu. Na nilikuwa namwambia mke wangu leo, namwambia mama, ni vile tu mmechelewa kuzileta. Sitavaa makoti haya ibadani, nitavaa, nielewa, si niliona. Ama nitanunua kaunda suti, makoti na masuti na tia kwa bwatini. Huu ni mwaka wa kuvaa ma-t-shirt haya. Nieleweni, nunueni ma-t-shirt yana maana. Uliwahi kuniona mimi nahubiri nimevaa ma-t-shirt tu mara moja ibadani Jumapili? He? Nani mjinga? Nakwambia huu mwaka wa maisha, yani ngoma tunakula kiulaini kwa kufuata maelekezo. Hivi unajua mwaka huu watu watatajirika sana. Hivi mnajua ninyi watu? Haya, hata watu hawanielewi. Hivi unajua juzi mimi nimepigiwa simu na mtu simfahamu. Sasa nimeona umeposti kitu cha ajabu sana. Umeposti mwembe wakati mimi nimeota miembe. Kamwambia tuma sadaka nikufafanule 200,000. Chwa. Nikamfafanulia, nikara 200,000. Gonga kwa jina la Yesu. Kilaini. Kufafanua tu. Sasa we mwenzetu, acha kujitutika sana. Haya mambo yanataka amri. Naona watu wanahangaika, wanateseka, muna mapepo. Hii ngoma inataka amri za eti tuimbe sana. Nimestopisha praise, siwataki hapa. Wapiga hivi vyombo sio vya babu yenu. Vitakaa hapa, ni mali ya Yesu. Vitakaa, vipigwi, haviimbishwi. Kwa sababu si mnajiona vimbelembele, tuone kama hela zinawategemeaga ninyi. Na sasa hivi nawafukuza, kama usio mpigaji ondoka. Kwa sababu kazi yako haipo hapa. Sisi hapa tunaimba tenzi. Sisi hapa tunaimba tenzi. Hapa sisi hatuna taabu ya Yesu. Hapa tutaimba tenzi mpaka mwezi wa 12. Wenda mjirekebishe katikati, mje muombe msamaha. Mkiomba msamaha na wakubalia. Na aje kuomba msamaha Mungu. Sasa mtamtoa wapi? Kwa sababu ninyi Mungu hamna. Hapa kuna kuimba tena. Kila mtu atafute kanisa atakakoimba. Hili hapana. Hii ngoma tunatafuta wanaoshika amri za nani? Ndio maana wamefukuzwa huku. Sasa hivi ni kuhubiri bila wao. Wanaoshika amri za nani? Nimegundua siri nyingi sana. Wewe ukiniambia mimi nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kamwisho. Mimi nawasaidia. Sina mafundisha kupata hela. Kwa hiyo hata mjajua mnavyopata hela hapo Makoka. Ulikuwa wapi? Amekutangulia mpaka jamaa yangu. Anasema hivi. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Oyo oyo, niulize kwa nini? Ukizishika amri za Mungu furaha inaanza. Lugha nyingine, ngoja niwatafsiri. Ni tafsiri. Hakuna kitu kinaleta furaha kama ukiwa na nini? Fanya hivi. Fanya tena. Ukishaanza kuwa na hizi, furaha ya Mungu inatimizwa ndani. Yaani anasema nimewaambia mkishika amri zangu mtaomba chochote kitakuja. Lakini hakitakuja kama hamna furaha. Na furaha ya kwetu sasa hivi mara nyingi watu mlioko inatimizwa na nini? Fanya hivi. Sijasikia. Fanya hivi. Sasa ili furaha itimizwe, shika amri za nani? Kweli yani furaha yako ili itimizwe, ununue, ujenge. Kadogo aliniambia nataka kujenga nyumba mwaka huu. Si unakumbuka? Huwezi jenga bila furaha. Na furaha ili itimie, Ushike amri za nani? Kweli. Na amesema nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu. Na mimi nikiomba chochote kwa Baba kinakuja. Na sasa ngoja niwaambie, kuomba vikaja maanake nini? Maanake ataruhusu pesa ije mikononi mwako. Kila unachotaka unaagiza, tunaitisha, leta benzi. Ngapi? Milioni 300. Unatuma. Ya, zipo. Zipo. Ila sasa wenzangu, mnakataa kushika amri za nani? Hii ndo formula namba 1. Kama mnataka furaha itimizwe, shika. Simple. Wewe unaweza kukuta watu wanatajirika unasema hivi anapata, mbona huyu afanyagi kazi? Anajua system. Money works under system. Not money works out of the what? Tunajua kuzitega zinapitaje, unatega hapo, unatega furaha ya Mungu imetimizwa ndani yangu kwa kununua gari, kujenga nyumba, kuolewa na mume mzuri, kukaa na mke mwenye kicheko. Sio unakaa na mke amekaa kama mbuzi. Meme. Yaani yeye akifungua mdomo ni meme. Yaani matusi ya kufikia. Sasa kwa sababu nimekuja kuwafundisha na vile mmenifurahisha tu, mmekuja mmetulia, mmejipanga kama malaika, nawaambia kwamba siri ya kumiliki katika msimu huu, shika amri za, na ndio hapo furaha yako, furaha ya Yesu. Anasema ili furaha yenu ifanyeje? Itimizwe. Kuna vitu havijatimizwa kwenu, mmekosa furaha. Kama una kodi ya nyumba vipi? Una furaha? Kama una gari zuri, una furaha? Kama una mke mtukanaji, una furaha? Kama una limume zezeta, alitoi matumizi, alifanya chochote, una furaha wewe mwanamke? Si kila siku na yani unalia, utalia. Leo nimepigiwa simu na mama yake na Dina aliyekuwa analia humu kanisani. Anambia niko kazini, mimi ndo ni in charge baba, ndo kiongozi hapa. Alikuja hapa, nimemuita hapa, nimeambia muite umbariki aende apate kazi. Alikuwa Arusha siku ile. Yule mama naye yuko chapu. Yaani yule mama sijui ni wa wapi. Yaani ukishamwambia na kuita, ukitamka hilo neno mchana saa 8, saa 12 asubuhi, yuko hapa toka Arusha. Anaga utani. Anajua kuna kutimiza amri. Akaja nikamwambia mama, mama vipi? Nakumbuka mshahara wake wa kwanza alinitumia. Yaani ule mshahara wa kwanza ule alipewaga ule, alinitumia yule mama kabisa. Na alinitumia mshahara kwa masharti magumu. Akanambia kuna unajua mtu anaweza akakutumia hela afu akakupa masharti. Akanambia baba, nimeajiriwa, lakini hapa kuna mtu yuko juu yangu, mimi namzidi elimu na sitakiwi, yani kiuhalisia kwenye mambo ya CCTV. Yule mama naye mtaalamu kwenye mambo ya CCTV, sijui makompyuta, mimi ni mchawi, mimi ni mtaalamu. Sasa naongozwa na zezeta, yani huu mshahara nimekutumia, mwenzetu, nataka niachie nafasi. Kaondoka, kaiacha. Mimi nimekula mshahara, jamaa kala mshahara wa yule. Na hivi vitu vingine vya ajabu. Mimi unajua nilikula mshahara mdogo, yeye kapandishwa mshahara mkubwa. Sasa jana nilikuwa nataka nimwambie leo, namwambia mama, si umepandishwa ile nafasi, mshahara wa nafasi hiyo nitumie nao. Sasa mshahara, nafasi alikopanda mshahara ni mkubwa zaidi. Kweli ni mkubwa zaidi. Sasa ule mshahara mkubwa zaidi anaula yeye. Nikatamani kumwambia kwamba ungesubiria kutuma, ungoje uje utume ukipanda wapi? Sababu huko alikopelekwa si ni kwenye mamilioni sasa huko makubwa. Sasa huko makubwa si anatakiwa nitumie hayo. Lakini mimi zamani alinitumia laki ngapi zile? Si hapo tuliibiana kweli? Amen. Kuna watu wanajua formula kabisa. Na ameingia kazini kashaingiza na watoto. Kanambia wewe mzee subiri wewe. Yaani hapa nimeshajua kuna hela na waleta watu. Na mimi ndo supervisor na ndo mimi ndo boss hapa.
Simple. Tuzungumze kitu kingine. Anasema sijajua kama walokole wanaelewa. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu, alafu na furaha yenu itimizwe. Sio furaha ya Mungu itimizwe, ya kwenu. Kwa hiyo anataka mzae sana ili furaha yenu ifanyeje? Ni vile ukihubiri kanisa lenye muziki mzuri, vyombo vizuri, standard and smart, hata mkisali wanne, furaha yako imefanyaje? Kweli yani. Watoto wako wamekaa wamejipanga vizuri kama hivi, hawana tabu, wanasubiria juisi. Ni furaha kabisa. Mimi nawaeleza, kuna vitu hatuwezi kuvifanya mpaka tuwe tuna furaha. Na ndio maana Biblia anasema furaha yangu iwe ndani yenu. Nini maana yako? Furaha ya Bwana ni nguvu. Kwa hiyo furaha ya Mungu ya Yesu ikishaingia ndani yako, tayari wewe una nini? Una nguvu. Na tulitafsiri neno nguvu ya kwamba nguvu ni nini? Si mnakumbuka tulitafsiri hapa, mimi ni Mungu nikupaie nguvu ya kupata. Kwa hiyo Yesu kwa lugha nyingine alikuwa anasema furaha yangu inapotimizwa ndani yenu, tayari mnayo nguvu ya kusababisha mnachokitaka kije, ili na ninyi muwe na nini? Na furaha. Sasa ninyi hamtaki kushika amri. Nakwambia hivi, anasema hivi, hivi ndivyo mtakavyoweza kufanya. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, maana vile mimi nilivyozishika, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Mkitaka kukaa katika pendo la Mungu linalotoa kila kitu mnachokitaka, shika amri zake. Na tumetafsiri hapa kidogo, amri za Mungu ni zipi? Ni ngapi? Tumetafsiri hapa. Mke wangu ananitolea macho, ndo mumeo sasa. Utafanyaje? Na ndo Mungu amemwamini akampa hayo yote kichwani. Nimeaminiwa mimi, wewe hapana. We kazi yako kuzaa, mimi nimeaminiwa kufundisha. Na we pambana na kuzaa kwako. Hey, kuna watu wanatumia nguvu nyingi. Bariki ananiambiaga hivi, baba usinipe hela, niambie Mungu akubariki. Sasa siku moja ananiambia maneno magumu sana. Nikamwangalia nikagundua ameanza kuwa mwehu. Sasa ametaka kuanza kuiba baraka. Unajua kuna watu wanakaa na mtu wanaelewa kumbe huyu ni muibie baraka, nimwambie maneno haya. Akaniambia baba, usione naambia Mungu akubariki. Sema Mungu wangu akubariki. Kwa sababu nimeshagundua Mungu wa kwako wewe ndiye analeta hela, ndiye analeta vitu. Kwa hiyo nataka Mungu wako akubariki. Wewe njoo kwangu. Wewe kijana njoo. Simama hapa kidogo. Shika mkono wangu. Shika mkono kwa mikono yako miwili. Shika. Mungu wetu, roho yoyote ambayo si ya kwako imejihudhurisha katika masomo haya, naiamrisha ikuache. Njoo nisaidie hapa. Kwa kuwa umesimama mbele za Mungu aliye hai, na uone mkono wa Mungu aliye hai umekugusa, roho ya kuchelewesha na kutokupokea matunda ya zahayo, naiamrisha iondoke ndani yako na isitende kazi tena. Shughuli utakazokuwa ukizitenda katika maisha yako kuanzia sasa zikome, zilizo ovu njema zikujie. Kwa karibu naye, nenda uketi mwanangu. Unakuta mtu umekaa tu, huelewi, unaenda tu, unaenda tu. Lakini tunahitaji kuzaa watumishi. Kufanyaje? Kuzaa. Na mbinu ya kuzaa ni kukaa katika pendo. Nakwambia hivi, babako asingekaa kwenye pendo na mamako, usingezaliwa wewe kabisa. Na hata wewe usingekaa kwenye pendo, usingezaa. Komaa na pendo. Mwambie komaa na nini? Kaa ndani ya pendo. Namalizia kwa kusema, tutaendelea kwenye page zile zinazokuja. Anasema 14, ninyi mmekwisha kuwa safi, ninyi mmekuwa rafiki zangu. Sorry, mstari wa 12.
Anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi mmewaita marafiki. Nimeita rafiki kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua, ni mimi, bali mimi ndimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru nanyi mpate kupendana. So among of the things that is going to change our church this year is love. There is no way that you can move. The engine is what? Hii ndo engine ya kuzaa. Hii ndo drive ya kuzaa. Kwa tunategemea tupendane kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo unafiki, kusengenyana, tusisengenyane, tuambiane. Usinisengenye. Come direct to me, tell me what I'm wrong to. Usinisengenye, nifate direct mami. Niambie baba sipendi hichi. Simple. Kwa sababu hilo ndo pendo, halina unafiki. Halina. Kwa hiyo huu ni mwaka wetu na hii ndo Jumapili yetu ya kwanza. Na atukuzwe Mungu, nimeanza mimi wa kwanza kusema kwamba tunahitaji kudumu katika pendo. Na kama mnataka tufanye vitu vikubwa, jamani, jana niliwaandikia mambo magumu yanayotatiza moyo wangu. Mambo magumu yanayotatiza moyo. Wangapi mliona hiyo status? Ngoja nisijui kama bado ipo. Lakini hata kama ipo, kuna watu walikopi wakanitumia. Mmoja wapo namjua. Aliniuliza, sijajua ni nani alinitumia, kuna mtu alinitumia hiyo kitu. Alinitumia nani sikumbuki. The Great. Wow. Jana niliwaandikia hivi. Yaani haya mambo ni tabu. Remi, ni tabu. Na yanatesa kweli. Moja. Haya ni mambo yanayoshughulisha akili kuliko chochote duniani. La kwanza, kupenda asiyekupenda. Yaani unajibaraguza, I love you baby. Yeye hana muda. Katika vitu vinavyomtesa jamaa anaitwa Yesu. Yaani katika viumbe ambao wanapitia magumu duniani kwenye usaliti, anaitwa nani? Anayapenda madumu yanaitwa binadamu, hayana muda. Hakuna mtu anapita magumu kama Yesu. Hebu fikiria wewe ulivyo na matabia ya hivyo, lakini bado anafanyaje? Inashughulisha sana akili hii kitu. To love someone who is not loving you. Kuwapenda washirika ambao hawana muda na wewe. Yaani wewe saa 8 nataja kwa jina la Yesu, namwombea Msamaria kwa jina la Yesu, namleta Makoka kwa jina la Yesu, namleta Wini. Mwenzangu naye muombea huo muda. Akapapapapa, ninasambaratisha kila mizimu inayomuinda mzee Msemwa. Msemwa hata mpango na wewe. Inachosha. Namba 2, kupiga simu ya unayemwamini asipokee. Inakera. Angel, mchungaji kiongozi, unapiga simu masaa 6 inaita krr, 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 krr. Na wakati mwingine unamtumia message WhatsApp ina brutiki, unaona amesoma alafu ameuchuna, na unaamini nikiongea na huyu mambo yanaenda. Haya mambo yanashughulisha akili. Mguse jirani yako mkono, mwambie okoka. Kuna watu tunakutegemea. Pokea simu. Mimi nimetuma message 17 zina brutiki, anasoma ajibu, anasoma anajibu. Nika delete number, nikamblock. How can I communicate with God who is not answering?
Baba, mimi niliwahi kumwomba Mungu. Ha? Namba 3, kuomba Mungu jambo asijibu wakati ndiye tegemeo lako. Watu wote umeshawaomba hela hawatoi hata, umebaki na nani? Na Mungu. Na umejikoki kabisa, umefunga sasa wanadamu na umetengeneza na mistari, amtegemeaye mwanadamu amelaniwa. Kwa hiyo naenda kuomba, unaingia kwenye magoti. Baba, kwa jina lako umesema amtegemeaye mwanadamu amelaniwa, na mimi nimewaacha na kutegemea wewe. Unamaliza maombi kugumu kama mawe. Hakuna inashughulisha. Wangapi mliwahi kupita maisha hayo? Au ni mimi tu? Baba, baba. Yaani tegemeo lililobaki ni nani? Msemwa ni nani? Na yeye kauchu. Yaliponitinga akauchuna, nilibeba begi, sihubiri. Alinifuata msituni akanirudisha. Kuna vitu vingine hatusemi humu makanisani, lakini vinachosha, vinashughulisha. Piga mahesabu ndugu yangu Alan, tangu sadaka ile imetolewa kutoka tu Makongo na kuja, ni milioni ngapi zimeenda? Miaka mitatu. Ni miaka mingapi tumejuana sasa hivi? Miwili. Miaka miwili, kila Jumapili kanisani, kila Jumamosi mkesha upo, na kila kuja ni 10,000. Miaka miwili. Hela zote zimeenda na hajarudisha. Hapo sasa. Mimi nilitoa sadaka mwenzangu, ninaogopaga hata kuitaja, nikiitaja mtanikata masikio. Bado majibu yake sijawahi ona. Siku moja nilimwambia usipotoa rudisha hela zangu. Akanambia kiendacho kwa mganga akifanyije? Baba, sadaka ikienda imeenda, hata kama umeitoa kwenye mizimu ime we mpaka kesho hajajibu. Huenda kama atajibu baada ya masaa mawili, kwa sababu nimelalamika niko ibadani. Sijalalamika kama Habakuki, nimelalamika kama Kakiziba. Sije ukasema nimekulalamikia kama Habakuki. Sikia, kuomba Mungu ukitumainia ndo tegemeo la mwisho, na asifanyeje? Asijibu. We, sijui ninyi makanisani kwenu wengine, ila kwa kanisa kama la kwetu ambalo hatujui kusambaratisha wenyewe, tunategemea asambaratishe yeye. Baba, baba, baba. Unajua yako makanisa Mungu asiposambaratisha, mnajiandaa kama tulivyokaa hapa, mnaanzisha maombi ya nini? Ya vita. Kwa hiyo wanawake, wanaume, mnachukua mapanga, mnachukua mfagio, mnaanza na kukata shetani na kukata mchawi. Sasa sisi huku kwetu tunangojaga Bwana afanyeje? Unaomba Mungu amuue huyo mchawi, ndana mpa gari. Yaani unajiuliza hivi Mungu ana akili? Yaani uko kwenye maombi ya serasini kavu, unaomba Mungu akuondolee kelele za mumeo, akupe izini uende ibadani kila Jumapili. Kile kitendo cha kumwambia ndo mume anakwambia ukitoa mbaliga hapa taraka ndo miguu yako. Haya mambo yanashughulisha nini? Sasa tiba ya haya nawapa baadaye, na ndo mwisho. Jambo linalofuata, kukosa pesa wakati una uhitaji. Ndo natakiwa kwenda kulipa karo na pesa hazipo. Inashughulishaga akili. Hakuna kitu ngumu. Vitu viwili duniani vinashughulisha akili: ugonjwa, kodi ya nyumba, karo ya watoto, mapenzi yaliyovunjika bila mpangilio. Kuna mapenzi fulani yanavunjikaga bila mpangilio. Uliachwa kama bado unapendwa na uliacha kama bado unapenda. Mnawahi kuona hiyo? Sijui mnaelewa hiyo kitu. Uelewi umeshaachika ama umo? Yaani hii kitu inashughulisha nini?
Upigiwi simu kila siku, anaibuka saa 9 usiku. Kururu kururu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa maraya wako. Kwa nini napiga simu popote? Haya nayo yanashughulisha. Ueleweki kama umeachwa au kama upo. Ni sawa sawa na mrokole. Ueleweki kama Mungu anakusikia ama haku. Yaani unaomba, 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 unajiona kwamba hapa, yaani haya niliyoomba leo haya. Hey. Ukienda mambo ni vile vile, havibadiliki. Lakini tiba ya haya yote, kukosa pesa wakati unaohitaji, inashughulisha. Sasa mwaka huu nitawafundisha namna nzuri ya kushinda kushughulishwa nini? Akili. Hili jambo ni la muhimu sana, niliseme hapa. Unaweza ukaturekodia, watakuja kutumia baadaye. Nimeandika, nimewaandikia, nimesema mazingira mazuri yatakayotoa majibu ni kudumu katika pendo. Pendo la Mungu ndilo jawabu la kila kitu, kwa sababu kila utakachokipata kinaanzia kwenye upendo wa Mungu aliyokitengeneza. Tengenezeni mazingira, uwe ndo mfereji unaoweza kusababisha pendo la Mungu liachilie unachokitaka. Nimeeleza hili jambo kwa kina kwa sababu tunasafiri kwenye kuzaa matunda yatakayokaa na kuinuliwa juu. Means kutolewa katika hali tuliyokuwa nayo na kupandishwa kwenye viwango vilivyo vikubwa zaidi. Nimekuwa hapa kwenye usiku wa saa 7 mpaka saa 8 kueleza kwa kina kile ambacho mnatakiwa kukipata katika mwaka huu. Manake nini? Lazima mdumu katika pendo, na kudumu katika pendo ni kuzisoma na kuzielewa amri za Mungu. Kipi zinakitaka na kipi hazikitaki. Kipi ukikifanya umekosea na kipi ukikifanya hujakosea kwenye hizo amri. Ni amri peke yake zina idhini ya kuruhusu chochote utakachokiomba kipewe majibu wakati wowote uliokiamrisha. Nimejifunza mbele za viumbe wa rohoni, yani malaika pamoja na wazee 24 wakaao mbele za Bwana usiku na mchana. Nimegundua wao huitii sheria ya Mungu ya upendo, ndio sababu majibu yao hutokea. Nini maana yake? Hawafanyi vitu kama watakavyo, wanafanya vitu kama atakavyo yule ambaye wako ndani yake. Means what? Ndani ya mbingu hakuna mmiliki, wote wanaishi ndani ya Mungu, wanatembea ndani ya Mungu, wanayaishi mapenzi ya Mungu. Na sisi ili tuweze kufanya, tukae ndani ya Yesu, tuishi kwa mpango wa Yesu, tusafiri kama atakavyo, tuyatimize mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Yesu ni amri zake. Hapa ndipo anaposema nanyi mtafanikiwa sana kama mtatenda ni waamluyo. Manake akitakacho Yesu ni ninyi kuyaishi mapenzi yake kwa kina. Manake kila mmoja wetu atenge muda kutafakari umakini wa amri zile zote mbili. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Na nyingine inafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizi ndizo kinga za magonjwa, kinga za kupungukiwa, kinga ya uchawi, kinga ya mambo mabaya. Hayatawakuta ninyi, bali mtazidi kuzaa sana, kutazaa sana, na ninyi mtasababisha kutukuzwa kwa Mungu. Amesema kwenye Yohana sura 15 mstari wa 10, mstari wa 8, hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ili tuweze kuwa watu wanaozaa sana, ni lazima tulitambue pendo na tudumu katika pendo la Mungu. Kama hatutadumu katika pendo la Mungu, hakuna atakayezaa matunda tunayotakiwa kuyazaa. Ni lazima tuzae matunda yanayokaa. Ni upendo peke yake unaweza kuhimili kila mkiki wa jambo linalotokea. Nimewaandikia. Haleluya. Nimewaandikia mazingira mazuri, nyumba nzuri, kukaa pazuri kutategemea sana kiwango ambacho mnaweza kukiishi ninyi kama ninyi. Nimewaandikia pia watendakazi katika shamba la Bwana, Mumepewa nafasi ya kukaa katika pendo la Kristo, yaani yeye akiwa ni mzabibu na ninyi mkiwa ni matawi. Lakini nieleweni, matunda ni kazi mnazozizaa. Hivyo basi, hakikisheni mambo yafuatayo yanaambatana nanyi. Kadiri mtakavyozidi kumwamini na kushika amri zake, miujiza na maajabu vitaandamana nanyi. Kwa hiyo mwaka huu tegemeeni miujiza. Hallelujah. I'm trying to read it to you what God needs to you now. Alisema, nimewapa kuzaa na kuinuliwa ili muwe wengi. Huu ni muda wenu wa kukua na uchumi huru maishani mwenu. Kila mmoja wenu ajue hilo kwamba hamtapungukiwa. Nimewapa kujengwa na nikawajenga. Hapa nawapa kuzaa, kuinuliwa na kudumu salama. Baraka hii itawakutanisha na walio bora. Nawapa nguvu yangu ya miujiza na uweza ili mfanye muweze kuzaa. Nawapa nguvu yangu ya miujiza ili mzae na kufanikiwa. Full stop. This is the formula. Ukishazishika amri za Mungu, miujiza lazima. Sasa wahudumu wa Injili, this year is your year. Tukiona unamaliza mwaka hujamiliki, unakutawala, uhame kanisa hili. Nimewaandikia nikasema, niliandika nikasema, kanuni itakayotumika katika mwaka huu wa kuzaa na kukua ni kuhakikisha we abide in a stem. Tunakaa katika shina. Nikasema mazingira halisi ya uhalisia ulioandikwa katika amri ni matatu. Ya kwanza, kuhakikisha vilivyo vyetu ni vya Mungu na vilivyo vya Mungu ni vya kwetu. Hivyo kama vya Mungu ni vya kwetu, maana yake ni kwamba tutavichukua kadri tutakavyo, na kama vilivyo vyetu ni vya Mungu atavichukua kama atakavyo. Nimeelekeza nikasema kanuni tatu zitatumika. Ya kwanza, penda. Ya pili, penda. Ya tatu, penda. Means what? Penda Mungu awe wa kwanza, penda unachokifanya, penda kanisa lako. Basi usifanye usichokipenda. Katika msimu huu hakuna mwembe uliotolewa kwetu uliokuwa na matawi yameparaganyika ukaleta matokeo. Penda mahala uliko. Na hapa namalizia kwa kusema itawabidi mfanye kazi kama teamwork. Lazima muhakikishe mnafanya vitu kwa umoja, like a team. Shina liyashirikishe matawi na matawi yashirikishe matunda. Kwa lugha nyingine, lazima mfanye kazi kwa kushirikiana. Kadri mnavyoshirikiana ndivyo mtakavyoleta matokeo katika kanisa na katika taifa. Maendeleo ya Sauti ya Shangwe yamejengwa kwenye matunda yaliyo mengi yadumuyo ndani yetu, sio yaliyo mengi yanayopotea. Nawatakia asubuhi njema. Bwana asifiwe. Maendeleo yaliyo mazuri yanategemea kwenye matunda yaliyo mengi yanayodumu ndani yetu. Lakini tukiwa na matunda yanapotea, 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 tutapoteza muda mwingi katika kuzaa. Tunahitaji kuzaa na kuendelea. Haleluya. Na kwa sababu tunahitaji kuzaa na kuendelea, ni lazima tukubaliane kwamba sasa watu tuwe na pendo. Jana nilifundisha TikTok nikawaambia wakati wa kupenda ni sasa kabisa. Kuna kitu nataka niwasomee. Naomba kile kitabu cha maisha yanayoongozwa na malengo. Nakiomba kile kitabu cha maisha yanayoongozwa na malengo. Kinasema, anasema naomba maisha yanayoongozwa na malengo. Msaidieni huyo mama anisikilize mimi. Naomba kitabu kinacho maisha yanayoongozwa na malengo. Kitu pekee cha kutunza kwa sasa katika muda huu wa kukua na kuzaa, muda. Msicheze na muda wenu kwa namna yoyote. Akija mtu anataka kupotezea muda, kimbia. Muda ni zawadi pekee ambayo hairudi. Unaweza kutengeneza pesa nyingi, lakini huwezi kutengeneza masaa mengi. Na pesa yote mnayoiona ilitokea duniani ilipatikana ndani ya nini? Ya muda. Kwa lazima Sauti ya Shangwe mwaka huu muwe makini na muda wenu. Muwe makini na muda wenu. Msichezee muda kwa namna yoyote.
Msichezee muda, kwa sababu muda ndo kitu pekee kitakachowabadilisha na kitakachowatofautisha. Mkitumia muda wenu vibaya, nawaambia kwa jina la Yesu, mtakuwa na wakati mgumu sana. Natamani nisome na ninyi haya maneno machache kwa sababu ya kile ambacho tunatamani kukifanya katika pendo. Siamini sana kama mnaweza kupungukiwa, kama mtanisikiliza kwa makini. Sina uelewa sana kama mnaweza kupungukiwa, lakini kama mtakubali kuenenda na kuyaishi mapenzi ya Mungu, mtafanyika baraka sana. Naomba nisome haya. Udhihirisho wa upendo ni muda. Udhihirisho wa upendo ni nini? Ukiona mtu anakuambia nakupenda, atimize haya anayoyasoma sasa. Umuhimu wa vitu unaweza kupimwa kwa kiasi cha muda tunaotumia kwa vitu hivyo. Ukitumia muda mwingi kwa kitu fulani, ndivyo unavyoonyesha umuhimu wa kitu hicho kwako. Ukitaka kujua mambo ya muhimu kwa mtu, angalia tu jinsi wanavyotumia muda wao kwa vitu hivyo. Yaani, ukitaka kujua mtu analipenda kanisa kiwango gani, nilisema jana, angalia anatumia muda gani kwa ajili ya kanisa. Ukiona mimi nakwambia umeacha kumpenda Mungu, simaanishi una Mungu ndani, ila muda wako umeuhamisha kwa Mungu, umepeleka kwa vitu vyako. Nina watu hapa kanisani na wafahamu vizuri sana, hawakuwahi kupoteza muda wao kama si kwenye kazi ya Mungu. Nilikuwa nao hapa, lakini leo huo muda hawana. Siri ya kujua kwamba huyu mtu amewekeza kwa Mungu kiwango gani, angalia muda wake ameutoa kiwango gani kwa nani. Na katika payment za majibu yanayoweza kuficha dhambi ni muda wa mtu mbele za nani. Unaweza tenda kosa kwa Mungu na asilihesabu kama muda wako mwingi umekaa na nani. Anasema muda ni zawadi ya thamani sana, kwa sababu una kiasi maalum tu cha muda. Unaweza kutengeneza pesa nyingi, lakini huwezi kutengeneza muda zaidi. Unapompa mtu fulani muda wako, unampa sehemu ya maisha yako ambayo hutaipata tena. Muda wako ni maisha yako. Ndiyo maana zawadi kubwa unayoweza kumpa mtu ni muda wako. Hakuna kitu. Nilienda nyumbani, nilirudi nyumbani jana. Jana nilirudi nyumbani rasmi, nyumbani kwangu. Ndio nilirudi, niliaga ndani ya nyumba ya Mungu kwamba sasa nitakuwa nakuja ibadani, nakuja kanisani kama kazini. Sitakuwepo kama mlinzi kama mwaka uliopita. Nikamwambia Bwana, niruhusu niende na mimi nikae na familia. Nilipofika nyumbani nikakuta mke wangu anataka kwenda kazini ati. Mwambie wewe huu nini? Yaani mimi ndo nimekuja leo nataka kwenda kazini. Kama hizo kazi kwanza sasa acha, sitaki tena. Nataka muda na wewe. Nataka muda wako. Jana nimerudi nyumbani rasmi. Jana nimerudi nyumbani rasmi jana. Wanaofahamu hata nimebadilika mfumo. Nimebadilika. Kwa sababu gani? Kuna muda unahitaji kutoa muda kwa Mungu. Kuna muda unahitaji kutoa kwa nani? Kwa familia. Na nikawa namueleza mama, nitakuwa nakaa nyumbani tu. Kwa sababu unakuwa kazini, nitakuwa napika, hatuhitaji house girl. Nitakuwa nakaa mwenyewe tu hapa nyumbani, na kwa pale nyumbani hatuko peke yetu wawili, haina shida. Nitakuwa napiga deki, utakuta nimepamba, nimefanya kila kitu. Wewe nenda tu kazini. Kwa sababu this is my time to my home. Kweli mnaniangalia nini? Hamtanikuta kanisani, ndio maana jana mmekuja mmenikuta sipo. Hamtanikuta, nitakuwa nyumbani. Mtakuta wachungaji wa zamu, mtawakuta hapa. Mimi hamnikuti. Tutaonana Jumapili. Takuja ibadani Jumatano, takuja ibadani Ijumaa, takuja ibadani Jumapili. Ninaenda kuombea familia yangu, nimewaombea sana na hamna shukurani. Ngoja nimwombee mke wangu, niombee watoto wangu, nitoe muda kwao. Nimewapa miaka 6, lakini matokeo yake ni matusi. It was 6 years full without 5 years full without my family. Ukiona mtu anatoa muda kupiga magoti kukuombea, kuna watu mlikuwa muone nina maana, ila ngoja muone mpaka miezi miwili inaisha, mpaka mwaka unaisha, wa pili unaisha, niko nyumbani.
Nakuja kama mshirika mwingine, nakuja kama mchungaji mwingine hapa. Nawaambia hivi, mtanitamani. Na kuna watu watanitembelea nyumbani kwa sababu watataka wasikize neno la nani. Na pale niko najenga sasa hivi, najenga kajumba kangu pale ka library na pa kufanyia maombezi. Wanaonitembelea nyumbani na waombea. Na wananiletea sadaka nyumbani na wabariki. Na nitaweka madhabahu ya familia, sadaka zote za familia zipatikana kule. Hapo vipi mzee Msemwa? Hapo vipi mzee Remi? Eti mchungaji? Bado mimi ni mchungaji. Nitakuwa nakuja ibadani. Jana nimerudi nyumbani rasmi yesterday. Nikasema haitoshi tu kusema kwamba uhusiano ni muhimu, tunatakiwa kudhibitisha kwa kuweka muda katika huo. Maneno matupu si kitu. Uhusiano unachukua muda na juhudi. Imesemwa kiini cha upendo sio tunavyofikiri au kufanya au kuwapa watu wengine, lakini ni kiasi gani tunajitoa sisi wenyewe. Wanaume hasa waelewi jambo hili mara nyingi. Wengi wao wameniambia siwaelewi mke wangu na watoto wangu, na wapatia kila kitu wanachotaka. Wanahitaji nini zaidi? Wanakuhitaji wewe, macho yako, masikio yako, muda wako, usikivu wako, uwepo wako, kujali kwako, muda wako. Hakuna kinachoweza kuziba pengo hilo. Yaani wewe mkaa Njombe, acha uhuni. Kuwa unawahi kwa Wini. Anatusumbua anapotaka maziwa. Alitakiwa kwambie wewe baby, baby. Sasa anaongea na mchunga ng'ombe, utakuta mimba za mchunga ng'ombe. Watoto wanakuhitaji wewe. Jana nikiwa nyumbani wanarukaruka mpaka tukapiga picha, wanaruka mgongoni, huyu kwenye mabega. Nikaelewa hawahitaji mchungaji nyumbani, wanahitaji baba. Wapi? Wake zetu ninyi wachungaji hawahitaji mchungaji nyumbani, wanahitaji baba nyumbani. Mke wako hahitaji mchungaji nyumbani, anahitaji mume nyumbani. Badilisheni, toeni muda kwa familia, toeni muda kwa Yesu pia. Ndio maana unaweza ukajiuliza, gari analo, kila kitu anacho, kila siku amenuna. Anataka muda wako. Imenichukua muda kujifunza who is Zena. Nilijifunza hili somo nikaelewa kwamba akija Zena anataka kuongea na mimi, na mjibu tu kama mshirika. Sijaelewa mimi ni baba, ni rafiki, ni mfanyakazi mwenzake, ni mtumishi mwenzake. Sasa kuna muda anakuja kuongea na mimi kama baba, mimi mchungaji. Ananuna, tunapikiwa chukuchuku. Ananuna Zena mpaka tunaita kikao cha Lemi. Ukija kumsikiliza anakuambia mimi sina shida, nikienda kwa baba ananitolea nje. Kama mwanangu, si unaingia ndani nje na kutoa saa ngapi? Nikaelewa kuna wakati tusipotoa muda wetu kudhihirisha upendo wetu, hatuna tunachofanya. Familia hazihitaji magari tu, zinahitaji aliyeleta magari. Hazihitaji mavazi tu, zinahitaji aliyeleta mavazi. Makanisa alihitaji majengo, linamhitaji Yesu aliyewapa jengo. Kanisa alihitaji maombi, linahitaji Mungu mjibu maombi. Akilogwa asipatikane, tunahama. Tumekuja kanisani kujenga mahusiano yetu na Mungu wetu, na inapotokea hapatikani, hasikilikani, hatoi majibu, hatuambii, hana muda na sisi, tutaondoka na tukwambie Yesu, mimi ni wa kwanza. Una bahati unanisikiliza, logwa uache, utanikuta baa. Yaani siku akirogwa kwanza na akili ananijibugi haraka. Ndio maana mzee Msema mimi nakwambia, yani alogwe siku 100 hajanijibu.
Haya maviti nitayauza. Na nakueleza unisikie, nitayauza. Unisikie, nitayauza. Yaani urogwe sasa uone. Sikuokoka kukaa peke yangu kama mwehu. Nimeokoka kukaa na nani? Nataka tudhihirishane muda. Nikwambie Baba ninakuheshimu. Unaambie ninaona. Baba nimekutolea sadaka, nimepokea mwanangu. Ya hivyo. Hayo ndo maisha. Hasiwezi kutoa muda wangu kwako Yesu na usijibu mahitaji yangu. Nimetajirika, mumetajirika mliko hapa, si kwa kingine. Uwepo wa Mungu ukienda nasi, kila jambo liko salama. Na katika mwaka huu nawaomba, takeni sana nguvu za Mungu na takeni sana na Mungu. Mkitaka nguvu za Mungu tu, msimtake Mungu, ni ujinga. Takeni Mungu na nguvu zake aonekane. Wachungaji wametulia. Ukitoa muda kwa Mungu, atatoa vitu kwako. I was telling my friend, sasa I'm rich. Kama mimi ni tajiri sana. Akaniuliza why I'm rich. So mtu anasema nakudai, mbona hujanipa? Wewe, utajiri sio kulipa madeni. Mo ni tajiri na anadaiwa. Amen. Hallelujah. Unajua watu wanasema, wewe unasema tajiri, mbona nakudai? Wewe, matajiri tunadaiwa sana. Na tuna na tuna nini wewe? Sisumbuane wewe. Sidhani kunidai ndo kunazuia utajiri wangu. Nidai ila chips nitakula. Sio unanidai eti nisile chips na nikuvaa suti nzuri. Nitavaa na deni lako ninalo, nitakulipa Mungu akinipa. Mnawaficha watu nini? Mwambie ukweli kwamba hela sijapata nitakulipa. Ama nilizo nazo sio za kukulipa wewe, ni za kufanya mikakati mingine. Unajua si ni mkoje. Hivi kweli hela nilizo nazo zote za kulipa deni lako? Unajua watu wengine sijui wana mapepo. Wewe hela nilizo nazo sio za deni lako. Unasikia wewe nani unayenidai? Wewe hapo. Wewe hela zingine ni za kununua chakula ili ule wewe unayenidai. Yaani si watu wakoje? Yaani kuna mtu ananidai na anasali kanisa hili, alafu anataka nimlipe ashinde njaa. Unazo? Sikupi hela, ngoja ninunue chakula ule kwanza nije nikulipe salama. Kuna mshirika mmoja alinikopesha, anaishi kanisani, kanikopesha 50,000. Amenikopesha hela nikanunua chakula, alafu akakira, akanidai nimlipe. Nikamwambia kata sahani ya chakula ulichokula na maji na umeme na mahali ulikolala, alafu ndo nikulipe. Wapuuzi wakubwa. Nimewafundisha akili. Kudaiwa sio dhambi. Dhambi ni kutolipa. Lipa madeni ya watu. Na nitakulipa kama unanidai, sio dhambi. Kulipa sio dhambi, japo vinaumiza. Wanakuhitaji wewe, sio kingine. Nimesema nikaandika, hakuna kinachoweza kuziba pengo hilo. Zawadi ya upendo inayotamaniwa na wengi sio almasi au maua au chokoleti. Watu wanahitaji usikivu usiogawanyika. Upendo unamjali mtu mwingine kwa makini kiasi kwamba unajisahau mwenyewe kwa muda huo. Usikivu husema nitakujali wewe sasa kiasi cha kukupa mali yangu ya thamani, yaani muda wangu. Mwambie jirani yako nakupenda. Mwambie tena nakupenda. Tell him I love you. Sasa hivi ni saa 5 na dakika chache. Basi baada ya hapo tuje tumkaribishe bishop wetu. Ataongea machache. Saa 6 kamili tutakuja hapa kwa ajili ya kutoa sadaka. Tukimaliza kutoa sadaka tutaingia kwenye somo la pili. Tutaimba tenzi namba 15, na tukimaliza tenzi namba 15 alafu tutakwenda kutoa sadaka. Tukimaliza kutoa sadaka tutaingia kwenye somo la pili, alafu tutaagana. I love you. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.